Happy New Year my fans. Kwanza namshukuru Mungu kwa vile Mungu ametutendea, tumeona mwaka ingine. Tuliongea na nyinyi last year. Leo ni tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024. Ni asubuhi ingine njema, Mungu ameniamsha nikiwa mzima. Ukiangalia bado ni asubuhi asubuhi. Nashukuru tu Mungu kwa kuwa alituwezesha tukavuka mwaka tukiwa wazima, na ile matendo Mungu amezidi kututendea. Kila kitu nazidi kukuambia, siku ni ile ile, mwaka ni mpya 2024. Nimekuja tu nikuhimize na neno moja ambayo umekuwa tu wewe umepitia hali ngumu mwaka uliopita. Cha muhimu tu ni kukuambia uzidi kuaminia huyo Mungu ambaye amekulinda, amekuamsha siku ya leo, amekulinda hiyo miaka yote ambayo imepita. Haijalishi yale mapito umekuwa ukipitia, mpendwa. My fans, wherever you are, kwanza mshukuru huyu Mungu. Kuna wengi hawakuvuka hii mwaka, kuna wengi wamepitia hali ngumu ya kimaisha, wengi wamepitia hali hata kazi hawakuwa nayo, lakini wewe mshukuru huyo Mungu kwa ile jambo amekuwa akikutendea. Haijalishi mambo yamekuwa mengi kiasi gani, haijalishi umesumbuliwa na ugonjwa miaka ngapi, labda hii ndio mwaka ile Mungu alikuwa amekupangia. When the time is right, everything, kila kitu inawezekana. Labda umekuwa huna kazi mwaka mzima, labda umekuwa ukipitia hali ngumu ya financial breakthrough, labda hii ndio mwaka ile Mungu alikuwa amepanga utakuwa manager wa kampuni fulani mahali. Ile kitu nitazidi kukuambia mpendwa, cha maana zidi kumtumainia huyo Mungu. Huyo Mungu ndiye alipeleka wana wa Israeli katika ile nchi alikuwa amewaahidi. Ya maana hata ukisoma Matthew 6 verse 25, msisumbukie maisha yenu, mule nini au mvae nini. Kwa mtu wa kawaida mwaka hakuna tofauti ya miaka iliyopita na siku za leo. Ile tofauti ni ile mipango wewe umepanga katikati yako na Mungu, ile umepanga kutenda hii mwaka. My fans, wherever you are, haijalishi umekuwa ukipitia ile hali, haijalishi umekuwa ukipitia hali gani, lakini muamini huyo Mungu ambaye amekulinda mwaka mzima. Wengi wamekufa kwa hiyo festival season, kwa ajali, lakini huyo Mungu kuna ile sababu amekuwezesha ukaona mwaka ingine tarehe kama leo. Enda ukae tu mahali ukumbuke ile mazuri Mungu amekutendea, uanze kumwabudu. Kumbuka tu mwenzako, kumbuka tu kuomba mkiombeana, my fans. Hii mwaka natumaini Mungu ataenda kukutendea jambo. Hii mwaka Mungu ataenda kufungulia njia mahali hakuna njia. Hii mwaka chochote umekuwa tu ukijaribu kikishindikana, labda hii mwaka ndio Mungu alikuwa amepanga ikatimia. Haijalishi ulikuwa na ndoa na ikavunjika, kulikuwa na sababu mzuri. Hii mwaka Mungu akufungulie njia ukaweze ukapata yule mtu ambaye anakufaa. Haijalishi ulikuwa umepita hali ngumu, labda uliwachwa ukiwa yatima, kulikuwa na sababu wewe ubakie. Kwa kuwa Mungu anasema katika maandiko ya Yeremia 11 verse 29, yale mawazo anayokuwazia ni mawazo mema. So usijali kwa yale yote umekuwa ukipitia. Umepitia hali ngumu, ugonjwa umekutesa kwa miaka mingi. Amini Mungu na atakutendea. Huyo Mungu aliyekukumbuka Ibrahimu akakumbuka Sara, labda atakutendea jambo katika hii mwaka. Usikate tamaa. Hautalia kama watu wa dunia vile wanavyolia, kwa maana mfalme wetu yu juu mbinguni, sisi ni mabalozi. Wherever you are, kwanza nakushukuru kwa ile support umekuwa mkinipa hapa YouTube.
Mungu akazidi kuwakumbuka na akazidi kuwatendea. The name of Jesus. Mahali ulipo, endo kazidi tu kukumbuka yale matendo Mungu amekutendea. Kuna mtu mahali ni mgonjwa, kuna mtu mahali hajui mtoto ataingia aje shule. Hii mwaka ndani yako Mungu akaweza kukukumbuka. Mungu aenda akafungue njia mahali shetani alikuwa amejaribu kufunga. Hizo milango zote shetani alikuwa amefunga, nimeamuru zote zikafunguliwe. Usipitie hali ngumu, kwa kuwa yote alisema yatawezekana. Ukisoma Waebrania 11 verse 1 inasema, imani ni kuamini kitu kisichoonekana mpaka kionekane. Wherever my sister and my brother, mahali ulipo, kama kuna jambo umeishi kuomba, usikate tamaa. Kuna mpango Mungu amepanga. Usiseme ati hii kutimia uanze kukata tamaa. Wakati wa Mungu ukifika, kila kitu itakuwa sambamba. Hii mwaka tazidi kuhimizana mahali ulipo na kuombea Mungu akazidi kufungua hiyo milango umekuwa ukiomba. Kama ni kazi umekuwa ukilia sana, na kuomba Mungu akufungulie njia, labda utakuwa manager mahali. So my fans, wherever you are, Mungu anawapenda. Mzidi kuombeana, kumbuke mwenzako, ukumbuke tu kila mtu. Cha muhimu tuzidi kupendana, usikuwe nayo na unyime mwenzako. Wherever you are, waache na neema ya Mungu, waongoze na kila mahali mkanyangapo, Mungu akaweze kuwalinda. In the name of Jesus, kabarikiwa sana my fans, Mungu anawapenda. Cheers.